Alivyojigusa akasema, huyu baba hajanirudisha mzigo wangu, ameniwekea kakitu kadogo sana kafupi afu kagumu. Asante. Kwa majina naitwa Monica Yusufu, mkazi wa hapa Mandela kwenye vitanda hapa. Mimi nilichokiona kweli, kijana wetu huyu ni anayebadilisha magesi, anauza gesi hapa. Nilimwona ghafla akapita hapa na kijana wa bodaboda amefika pale, niliona wakamsimamisha baba mmoja hivyo, wamemsimamisha. Walivyomsimamisha, baba, tuna shida na wewe. Kweli yule baba alisimama. Alivyosimama yule kijana alijieleza kwamba baba ambaye amenigusa ni huyu hapa, na wale vijana wakamwambia hivi, we baba, tunakuomba huyu kijana tumekuona ulivyomgusa kwenye magesi pale, umemshika kwenye bega, ulivyomshika kwenye bega mtoto aliona mwili umemsisimka, lakini mwili ulivyomsisimka akajigusa sehemu za asili, akakuta sehemu za asili hazipo. Afu ghafla wewe ndio maana tumekufuata paka hapa tuliye kuona umemgusa, tunaomba mrudishie huyu mtoto mzigo wake huu uliochukua. Yule baba alisema mimi sijui wala sielewi. Kweli waliendelea kumbembeleza yule baba, baba, sisi sio wajinga wa kuja kukuvamia wewe ambaye umefanya hili tukio. Tunakuomba kwa vile wewe ndio umemgusa na mzigo wa mtoto umetoka, ni wewe, tunaomba kamrudishie huyo mtoto mzigo. Walimuomba yule baba, wakamuomba kwamba tunaomba nenda kwenye vipagala vile kule vya kanisani kule. Walienda na yule kijana. Walivyoenda yule kijana, walivyorudi na yule baba alivyojigusa akasema, huyu baba hajanirudisha mzigo wangu, ameniwekea kakitu kadogo sana kafupi afu kagumu. Mtoto yule alivua kabisa, alivua hadharani, kasema jamani, angalie naliko niwekea ni haka kagumu afu ni kafupi. Wakaendelea kumbembeleza baba, baba, kwa nini umemrudishia kaka kadogo? Mrudishie mzigo wake uliobeba. Yule baba aliendelea kubishi, ndio watu walijikusanya pale kweli, kukusanyika kuona na taarifa ambazo watu wameziona kabisa kwenye redio Tunduma huko, wametoa taarifa, watu wameziangalia kwenye taarifa, wakasema kumbe na hapa Sumbawanga imetufuata hii, ili jaribu limetufuata. Ndio wamembembeleza yule baba, wamembembeleza baba, tunakuomba mrudishie huyu mtoto huu mzigo. Lakini yule baba aliendelea kubishi, ndio maana watu walikusanyika wengi kweli, wakaendelea kumpiga, kumdai kwamba mrudishie mtoto mzigo.
Kwa majina anaitwa Eli Kipeta, ni mkazi wa hapa Sumbawanga. Nimesikia tu kwamba jamaa pale amemshika kijana wa watu, alipomshika jamaa akasisimka, akasema kwamba mazingira ya huku na ndio sehemu za asili hamna, amefifia. Basi washikaji kwenda kumkagua kule, wakakuta ni kweli. Alipokuta ni kweli, akarudi hapo kumwambia bwana, huyu tumeenda kumkagua kijana, kweli kitu hamna, tunafanyaje? Basi ndio ikawa mvurugano hapo na hapa na pale na nini, ikaonekana kwamba jamaa ameshindwa kutoa maelekezo yanayoeleweka, kwamba kusema kwamba mimi ndo nimechukua huo mzigo. Ikawa kidogo kidogo mafande kama ameshatokea hapo, wakaja kumchukua jamaa wakampeleka huko kati.